Amekuja hapa mama kuanza na utekelezaji wa ilani, hasa anaanza na michezo. Makofi matatu mazito. Tuna imani na yeye na Wanansimbo wana imani na wewe, pia chama kina imani na wewe.
Wachezaji wa nani walione hiyo.
Ligi ya mkoa iko timu moja tu, Kiboko Rangers. Ndio maana nikasema leo nije niwaulize kuna nini? Kwa nini hatuko kwenye ligi ya mkoa? Na mimi nimewazoea nyinyi ndio mnaochukuaga ubingwa katika jimbo hili la Nsimbo, ambao kila mwaka tunamelemeta kupitia nyinyi. Imenipasa nije niseme kama kuna tatizo, kuna shida, basi mbunge wenu niko hapa, mniambia kuna shida gani. Kama tumekosa ada, basi nitoe ada ikalipwe kesho tuingie kwenye ligi. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Michezo.
Furaha, amani na ajira.
Nilisema mimi nichagueni, mimi napenda michezo, mimi mwana michezo. Si ndio jamani? Sasa nataka jimbo langu liendelee kung'aa kimichezo. Basi nikasema ngoja nije na jezi. Kama tatizo jezi, hawana jezi za kuchezea, basi nije na jezi.
Amina.
Lakini kama kuna kikwazo kingine basi uniambie ili tuweze kukisovu, ili watoto wangu hao waingie kwenye ligi, ili at least niwe na timu mbili katika jimbo la Nsimbo kwenye ligi ya mkoa. Hapo vipi jamani?
Hapo safi kabisa.
Wana michezo hapo vipi?
Safi.
Vijana wengi waliojituma kwenye michezo wako mbali. Na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ameendelea kutusisitiza kuwa tuendelee kuibua vipaji vya michezo, kwa sababu tumeona michezo ina faida sana katika vijana wetu, inakuwa ajira, mnakuwa mmejiajiri. Rai yangu mimi kama mbunge wenu, ninaomba sana tujitume, kwa sababu michezo ni kujituma. Tukijituma kwenye michezo tutafika mbali, na tuweke nia ya dhati. Tukishaweka nia ya dhati, wewe mwenyewe mwanamichezo ukisema mimi nataka nifike sehemu fulani, ninacheza mpira huu, nataka ninamtamani. Unajua ukimtamani mtu unapata faida sana, si ndio jamani? Hebu mtamani Samatta, eh? Hebu mtamani Samatta, si ndio? Kile kiwango cha Samatta. Sasa yule alijituma. Sasa na wewe bado kijana mdogo, si ndio? Bado uko katika masomo. Ina maana ukimtamani Samatta, ina maana kuwa katika michezo utafika katika kiwango kikubwa zaidi. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa majina naitwa Azori Sadoki, na cha kuzungumzia kuhusu Mheshimiwa Anna Lupembe, napenda kushukuru kwa hiki kidogo. Naomba kumsihi kwamba asitutupe mkono, aendelee kutusaidia katika hali zote za kimichezo. Asitutupe mkono, aendelee kupambana na sisi tutamuonyesha kile tulichonacho, uwezo tulionao wote tutauonyesha, na tunapenda kumsihi kwamba hatutamwaibisha katika swala la kimichezo.
Hata Anna Richard Lupembe kwa mambo ambayo ameyafanya kwa kuanza kuonesha hali ya kushirikiana na wananchi kwenye jimbo lake la Nsimbo. Hilo ndio ambalo nimeona kabisa niweze kuliongea na kumpongeza. Ni mbunge ambaye anajitambua kuonesha kwamba yale ambayo alikuwa anayaahidi kipindi chake alipokuwa anapita ameanza kuyatekeleza.